Mama, huyu ndio mkwe wako.
Kweli mwanangu?
Hauoni kama tunaendana?
Kweli mwanangu lakini? Oh. Na wewe vipi?
Mama, Mungu anakupa kufanana naye ndio hii.
Lakini sawa, lakini sio hivi. Oh, bora angesema.
Ndio kashamleta.
Kwa sababu brother, inakuja ile issue tuliyoongea.
Sasa swala ambalo lililokawepo bwana, pale kwenye ile familia kuna utata kidogo uliokaingizana.
Sawa?
Sasa mimi nawasikilizia kwa sababu yule jamaa nimeshakatumia kila mbinu, nimeshawishi na yeye amekubali.
Ndio.
Kwa sasa alichokazungumza kwamba tusikilizie ile familia, huo mgogoro utulie, lakini ikisha katulia ile nyumba inauzwa. Sasa sijajua kwa upande wako wewe ulizungumza ukasema kuna askari anataka na yeye tumtafutie nyumba.
Yaani yule jamaa kila siku anipigia simu. Bwana, ile nyumba vipi sasa? Na mimi namrusharusha kidogo bwana.
Sasa huyo tukimpata huyo,
Mungu ni mwema mtaalamu, kukutana na wewe hapa. Maana safari yangu ilikuwa ni kuja kwako. Mtaalamu, ndugu yangu Songe nimemleta kule, anapitia wakati mgumu sana. Yaani ile nyumba anaokaa yeye haikaliki, hapalaliki, muda wote anatokea vitu vya ajabu ajabu. Sasa nikawa nimekuja kwako ili tumsaidie ndugu yetu, maana anapitia wakati mgumu sana.
Unajua Linyama, mimi sikutegemea kwamba wewe ndio umefika kuniambia. Si umenielewa? Inabidi yeye aje kuniambia kwa sababu yeye ni mwenye shida. Si umenielewa? Inatakiwa aje anielekeze hayo yote.
umenielewa?
Ndio.
Tusimpoteze. Wewe endelea kunitengenezea mazingira kushawishi. Alafu akisha kaingia kwenye reli, hawa familia huku akisha kamaliza mgogoro, tunamchukua tunampeleka kwenye ile nyumba ya pale.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Kabisa.
Kwa sababu ile inauzika muda wote, saa yoyote ile inauzika. Yaani akisha kaa kwenye sitari, tunakwenda benki, tunafanya miamala, tunasaini pale, anachukua nyumba ile, sisi tunapata hela ya juu.
Ah, hilo itakuwa ni jambo jema sana.
Yaani Tenge, swala liko hivi, familia ikisha kaingia mgogoro swala kama hilo la pesa, basi jua kabisa ile nyumba inatoka.
Ndio.
Yaani wengine wakishasema hii inauzwa, hii haiuzwi, hao wanaosema inauzwa tayari wanakuwa wana njaa. Kwa hiyo jua tu kwamba itaenda siku ya siku, end of the day nyumba inakuja inasukumwa ile.
Kweli. Sawa.
Kwa hiyo ikishauzwa fresh.
Ndio.
Na wewe ndio mwenzangu kidogo dalali unayekatembelea pikipiki.
Ah, kabisa bwana.
Mimi nataka yani ile nyumba ikiuzwa nataka ninunue Alphard.
Ndio. Ah! Halo.
Na kitu kingine, mimi sina makosa, yeye ndio mwenye makosa. Si umenielewa? Na mimi na wewe tumefanya kazi muda mrefu sana, na kazi tuliyoifanya tumefanya kwa uaminifu zaidi. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye inatakiwa aje, tukae, tuongee, kwa sababu mimi hii kazi sifanyi peke yangu, na sifanyi mimi, inafanya mizimu. Hayo majini kama atakubali, basi yeye mwenyewe inatakiwa aje. Si umenielewa?
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa.
Hapa nilikuwa na haraka kidogo. Kuna sehemu nilikuwa naenda hapo kumtibu, kuna mgonjwa naenda kumtibu hapo mbele. Kwa Kwa hiyo nilikuwa nataka niwahi hapo. Si unajua mimi mwaminifu sana kwenye hizi kazi na ninaaminika sana. Kwa hiyo ndio maana nipo chap sana.
Sawa, sawa, mimi nimekuelewa. Kwa sababu mguu ulikuwa unakuja kwako, kwa sababu wewe kule kingine huko, basi mimi nilikuwa naomba turudi tuongozane twende pamoja.
Haina shida, twende.
Ah, sawa.
Ah, sawa.
Salama. Mbona unamwangalia sana mkaka wa watu?
Yaani familia ya kina Songe na huo mgogoro wao waliokuwa nao, sijui hata itakuwaje.
Mgogoro gani tena Jaki?
Shami, kwani wewe hujui? Ile nyumba inataka kuuzwa na ipo mikononi mwa dalali Kamevunda. Yaani muda wote na saa yoyote ile familia si itakuwa kwenye matatizo gani ikishauzwa ile nyumba.
Halafu sasa mama yao hataki hata iuzwe pamoja na Ngosha hawahitaji. Lakini Songwe na mzangu kile kifupi kile usinakijua kile. Yaani nakwambia ndo amekomaa amekomaa amekomaa, anataka nyumba ile iuzwe. Yaani hata sielewi hata itakuwaje.
Ndio shemeji. Naona unajua saizi ndugu yako amebadilika sana. Kila kitu unachomwambia aelekee, kila kazi unayompa hafanyi kabisa. Unakuta inafika stage hata nguo zangu mimi hafui, anachukua nguo zake tu mbili tatu, anazifinyanga finyanga, anavianika. Nguo zangu nafua mimi mwenyewe. Sasa basi shemeji, mimi nimekufuata hapa, wewe shemeji yangu, yule ndugu yako nimetoka kijiji kimoja, naomba ukae nayo chini umuelekeze tabia anayofanya sio nzuri. Au wewe na jamaa mnavyoishi hapa nyumbani kwenu mnaishi hivyo kama alivyofanyia mimi ndugu yako? Kusema kweli, mke wangu amebadilika sana, tena amebadilika sana shemeji, naomba ongee naye,
Na kama Latifa sasa hivi ndo hata ndani atoki, kajifungia tu. Si ndo mawazo, sijui anaumwa, yaani hata sijajua mwisho wao itakuwaje.
Basi mengine tuyaache. Amjui familia yao ina shida gani, ndio maana nataka wenyewe kuuza nyumba, mengine yatupitage jamani.
Kweli mambo ya watu tuwaachie wenyewe.
Lakini sio kwa ile familia, sio kwa ile familia. Aya, watajua wenyewe.
na akija mwambie mwanako hapa amekuja, amenielekeza hivi na hivi, maana wewe ndio kumuelekeza ndugu yako. Maana mimi naongea nayo sana, lakini hanisikilizi hata kidogo. Labda wewe kidogo anaweza kukusikiliza.
Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ondoa shaka katika hilo. Mimi nitamwita, nitazungumza naye.